Yes, ni aje na habari za wakati huu mwanamichezo na mdau wa soka bwana, natumai utakuwa uko poa ama unaendelea fresh. Sasa bwana, kuna mambo sasa hivi yanaendelea na kuna taarifa ambazo sasa hivi ziko hot sana huko mitandaoni kuhusiana na jambo la Simba kununua basi lao aina ya Irizar, basi ambalo bwana linatumiwa mpaka na klabu ya Real Madrid bwana. Sasa katika baadhi ya watu ambao wametia maneno yao ama wametia mdomo wao kuhusiana na basi hili bwana, vile vile tusimsahau Mbwana Ali Samatta. Samatta na yeye bwana kwa upande wake ametoa pongezi ama ametoa kongole na kuzungumza mambo makubwa sana kiasi ambacho sasa hivi kila mmoja amebaki mdomo wazi, kwa sababu hatukutarajia na kitu ambacho amekifanya Simba hatukutegemea kwamba kwa kingefikia kuwa na ukubwa kama hivi. Sasa niko hapa bwana kukusanua ama kukwambia ni kitu gani Samatta amekiongea, lakini kabla sijakwambia bwana, kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Mbwana Ali Samatta bwana ni lejendi ama ni mkongwe katika soka la hapa Bongo vile vile nje, na ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa sana katika mazingira yake ya mpira na hakuna mchezaji ambaye anamfikia yeye hapa Bongo toka hapo mpaka alipofikia, kwa sababu yeye ndiye mchezaji ambaye amecheza ligi kubwa duniani ukiachana na wachezaji wote ambao wamecheza hapa Tanzania. Sasa Mbwana Ali Samatta bwana amekuja kuzungumzia sakata la Simba na kununua basi lao aina ya Irizar. Of course tunatambua kwamba kwa Simba wamefanya jambo kubwa na jambo bora sana, lakini Samatta na yeye amegongelea misumari na kusema ama na kuwaambia Simba hongereni kwa kitu ambacho mlichokifanya, kwa sababu sio rahisi na kiukweli wanaifanya ligi yetu iendelee kuonekana bora zaidi na zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ukiwa umewekeza vitu vizuri basi na wanunuzi ama na watu wanazidi kuona biashara yako the way ilivyokuwa iko bora. Kwa hiyo Samatta kwa upande wake yeye bwana amewapa Simba hongera ama amewapa pongezi kwa sababu kitu ambacho wamekifanya hakuna klabu yoyote ambayo wameifanya hapa Tanzania, au ni wa kwanza na wao ndio waanzilishi, kwa sababu Simba imefanya jambo ambalo ni bora na ni kubwa zaidi. So Samatta bwana ametoa kongole zake ama ametoa kauli zake kutokana na basi la Simba, na vile vile tusisahau bwana kwamba kwa basi hili limekuwa trending sana Tanzania sasa hivi, yani kila unapogusa habari ni basi la Simba, basi la Simba, na kwa sababu tu ni kitu ambacho hakuna klabu ambayo iliweza kufanya hiko kitu, ndio maana sasa hivi kila sehemu mazungumzo yote ni kutokana na basi la Simba. So nikukumbushe tu bwana kwamba kwa hii ni Bongo Side, kama bado haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tuko chapu kuletea kila kitu ambacho kinachoendelea katika sekta ya michezo hivi sasa na hapo baadaye. See you till next time.